Pia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani alikuwa akidurusu sana Qur'ani, na alikuwa akifikiwa na Jibril alayhi salatu wassalam, fayudarisuhu, yani Jibril alikuwa akimpa darasa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mtume akilifanya hili toka mwanzo wa mwezi mpaka mwisho. Lakini zaidi ya hapo, mtume alikuwa ni ajwadun nas, ni mkarimu sana wa watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na alikuwa ukarimu wake unazidia pale ambapo kana ajwadun nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan hina yaatihi Jibril alayhi salam fayudarisuhu alquran. Angalia jinsi maneno haya siyaki yake. Alikuwa ni mkarimu, lakini ule ukarimu wa mtume ulikuwa ukizidia ndani ya mwezi wa Ramadhani, wakati akija Jibril akiwa anamsomesha Qur'an. Kwa hiyo ni mwezi wa Qur'ani, ndio maana tuko pamoja nanyi katika kuiangalia Qur'ani, kwa kuwa ndiyo katiba yetu. Muislamu katiba yake ambayo atakiwa aishi kwa mpango huo, kwa katiba huo, kwa katiba hiyo na sheria hiyo ni Qur'ani. Hana kitu chengine ambacho chaweza kikawa mbele yake kitakachoweza kumuongoza katika kuyakata maisha haya ya dunia hata ya akhera baadaye. Kwa wale tuliokuwa jana pamoja, tulizungumzia vitu muhimu sana, vitu ambavyo vinataallaq, vinafungamana na jamii yetu, na kwa hakika tuliokuwa jana tumepata faida hiyo. Lakini sababu ya mwisho ni asihir, ukwe, kuoleana. Alipo mahala ambako mwanangu mimi kaoa, basi mimi nitaoa, lakini mtoto mkulima wangu, kwa maana mke wa mtoto wangu ni haramu mimi kumwoa. Lakini sambamba na hilo, Rabiba tulimzungumza. Rabiba ni mtoto wa kambo, mama yake unaye, ni haramu wewe kumuoa yule binti unayemlea hata kama alikupendezesha. Lakini si hilo, ndoa hii ni haramu pale ambapo tu umemuingilia mama yake. Lakini kama ilifungwa msikitini hapa, ikatokea ndoa ile ikavunjika, haukupata dukhuli ile, hukumuingilia mama yake, basi yule binti ni halali kwako kumwoa. Anasema ad-dukhulu bil ummahat yuharrimu albanati, kuwaingilia kina mama kuna haramisha wale kina mama kuwaoa, kwa wale mabinti kuwaoa. Wala aqdu ala albanat yuharrim al ummahat, lakini kufunga mkataba wa ndoa na mabinti, mkataba tu ni haramu kuwaoa wale kina mama. Ikoje wewe umefungishwa ndoa hapa msikitini ya binti umefungishwa naye ndoa hapa, basi kwa kufunga ndoa tu mamake ni haramu wewe kumwoa. Lakini kama ni mama, ndoa tu haimharamishi binti yake, mpaka umuingilie ndio inamharamisha binti yake. Naona mmepafahamu mahala hapa. Sasa tukazungumzia hawa ambao ni haramu katika kunyonya. Manake aya imeanza la wala tankihu ma nakaha abaukum, aya nambari 22, msioe wale wake walioolewa na wazazi wenu, illa ma qad salafa, illa aliyokwisha kupita. Ni haramu kumuoa mke wa baba yako hata kama baba yako amekufa. Mama yako yule ni haramu kumuoa. Aya hii tulisoma tukaieleza kwa kina sana, lakini tukaonyesha walioharamishwa kuwaoa. Aya imeanza nambari 23, hurrimat alaikum ummahatukum, haramu kuwaoa mama zenu, wa banatukum, mabinti zenu, wa akhawatukum, wa banatukum, na mabinti zenu, wa akhawatukum, na dada zenu, wa ammatukum, na shangazi zenu, Wa khalat, mama zenu wadogo. Wa banatul akhi wa banatul ukhti, pia wako hapo. Watoto wa kaka yako haramu, watoto wa dada yako ni haramu. Wa ummahatukum allati arda'anakum, tumeingia katika sehemu ya pili, na mama zenu waliokunyonyosheni. Wa akhawatukum min arradha'a, na dada zenu mlionyonya pamoja. Nilisema jana mimi na wewe, mimi nimenyonya kwa mama fulani, alafu kuna binti naye kanyonya pale. Yule binti mimi dada yangu simuowi, lakini pia watoto wa yule mama niliyonyonya kwake mimi ni haramu kuwaoa. Sasa hili ndugu zangu, nikirudi nyuma, kuna watu wengi miongoni mwetu huenda yamewapitikia haya, kwa sababu tabia za miji yetu hii, hizi sheria za Uislamu ziko mbali. Mtoto analia ng'aa, mpeleke kwa huyo mama hapo, apelekwa na nyonya. Hawa wanakuwa majirani. Baadaye kijana huyu anatamani kuoa kwa yule mama, ima yule mtoto ambaye walikuwa wakishia maziwa au watoto wengine wa yule mama. Haya mambo yamekuwa mengi, huenda mmoja wetu labda yamempitikia au jambo hili lipo. Kama lilikuwepo kwa kutokujua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatupatilizi kwa yale tusiyojua, lakini dunia ya leo haipaswi sisi kutokuyajua haya. Haya ni mambo ya kawaida kabisa. Hizi ndoa zinakuwa mashakani. Kunyonya yahrumu birradhaa ma yahrumu minan nasabi, ni haramu katika kunyonyeshana kama ambavyo ni haramu katika nasabu. Wale ambao ni haramu kuwaoa katika nasabu kule ni haramu kumuoa mama yako, dada yako, mtoto wa dada, mtoto wa kaka. Kadhalika kwenye kunyonya ni haramu kuoa jumla ya watu ambao wamekuwa ni haramu katika nasabu. Katika kunyonya ni wale wale, dada humuoi, mtoto wa kaka kule humuoi, mtoto wa dada humuoi, ni vile vile. Kwa hiyo ni mambo ya kuangaliwa sana. Nilitaka kurudi kidogo hapo alafu tuende mbele. Yalikuwa ni mengi jana nimezungumza, lakini nikisema nirejee sana nitakuwa bado naenda na darasa lile lile la jana. Sasa leo kabla kuingia aya nambari 24 tutazungumzia idadi ya kule kunyonya, minyonyo ni mingapi ambayo inasababisha wewe iwe haramu kumuoa mama yule na watoto wake. Ni minyonyo mingapi? Pana ikhtilafu kidogo ya wanazuoni fi adadi rudhaat almuharrama, katika idadi ya minyonyo ambayo ni haramu. Fadhahaba dhahibun, kundi limekwenda ila annahu yahrum mujarrad radhaa, ni haramu kwa kule tu kunyonya hata kidogo, tayari yule mama ni haramu wewe kumwoa na familia yake. Liumumi hadhihi alaya, kwa sababu aya hii imeenea, haikusema idadi fulani. Wa hadha qaulu Malik, hii ni kauli ya Imamu Malik. Wa yuhka an Ibn Umar, kauli hii pia inapokelewa na Ibn Umar, inasimuliwa. Wa ilaihi dhahaba Sa'd ibn al-Musayyib, na kauli hii vile vile amezungumzia Sa'd ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib. Na kundi lingine limesema la yahrum aqallu min thalath ruduat, haiharamiki kwa kile ambacho kiko chini ya kwamba alinyonya mara tatu, minyonyo mitatu, hicho akiharamiki. Yani kanyonya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, si haramu. Lima thabata fi sahihi Muslim, katika hadithi ambayo imethibiti kwa sahihi Muslim, min tariki Hisham ibn Urwa, kwa njia ya Hisham ibn Urwa, hadithi ya Aisha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume rehma na amani za Mungu zimwendee, qala, amesema la tahrumu almassa wal massatan, aiharamishi mnyonyo mmoja wala minyonyo miwili.
Haiharamishi. Sasa minyonyo mmoja ni ile kwamba kaweka mdomo wake kwenye chuchu akavuta mara ya kwanza, akaweka mara ya pili akavuta. Hiyo inaitwa minyonyo miwili, ambao hawa wanasema haiharamishi. Lakini vile vile kundi lingine limekwenda likasema la yahrumu aqallu min khamsi ruduat, minyonyo mitano uchache wa hapo haiharamiki nasabu ya yule aliyenyonya kwa yule mama aliyemnyonya na familia yake. Minyonyo mitano sio haramu, lima thabata fi sahihi Muslim. Na hawa pia wamepokea hadithi kwa ambayo imekuja kutoka kitabu cha Sahihi Muslim an Umra, naye amepokea kwa Aisha, radhi za Mungu zimwendee, qalat, bibi Aisha amesema kana fima anzala Allahu min alqurani, ilikuwa katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha kuna Qur'ani ni ashru rudaati maalumat, ni minyonyo 10 ambayo iko maalum, yuharimna, hiyo ndio inayoharamisha. Thumma nusikhna bi khamsi maalumat, kisha ilifutwa. Zamani huko wakati wa Mtume ilikuweko aya ikisomwa khams au ashru rudaat maalumat yuharrimna, minyonyo 10 inayojulikana amenyonya na ikafahamika amenyonya, basi inaharamisha nasabu ya yule aliyenyonya kwa yule mama. Jamhuri ya wanazuoni ambao ndo kauli itakayochukua wote hapa ni kwamba minyonyo mitatu mpaka mitano inaharamisha mtu aliyenyonya kuharamikiwa kuoa familia ile ambayo yeye kanyonyea. Haramu kwa yule mama na kizazi cha yule mama. Na jana nilisema uharamu huu ni kwa yule tu aliyenyonya, sio ndugu zake kwamba wanaharamika kuoa kwenye nyumba ile. Mimi na Sheikh Zaidi fa mathalan, baba mmoja mama mmoja, mimi ndo nimenyonya pale, Sheikh Zaidi pale hakunyonya, basi mimi ndo naharamikiwa. Huyu shekhe anao uwezo wa kuoa mtoto yote katika familia ile, ila ni mimi peke yangu kama mimi. Na hapa naomba tutosheke katika ufafanuzi wetu, tuingie aya nambari 24. Na aya hii ndugu zangu, naomba iangaliwe kwa umakini kwa sababu ina hukumu nyingi sana. Aya inasema walmuhsanatu minan nisa, aya nambari 24, walmuhsanatu minan nisa, wanawake waliohifadhika, kwa maana wamo ndani ya ndoa. Walmuhsanatu, waliohifadhika, minan nisa, kunako kina mama. Kwa nini aya imeanza hivi? Aya imeanza hivi kwa sababu ni muendelezo katika aya inayosema hurrimat alaikum ummahatukum, imeharamishwa kwenu mama zenu. Imekwenda aya ile ikawataja, ikafika mahala ikaja na wau atifa. Hii wau ya hapa sio wau ibtidaia, ni wau la atifa, inaunga kwamba katika walioharamishwa jumla na wale wanawake waliomo ndani ya ndoa za watu, ni haramu kwenda kuoa mke wa mtu. Maana yake ndiyo hiyo, walmuhsanatu minan nisa, na wale wanawake waliomo ndani ya ndoa wamehifadhika. Ihsani ni kuhifadhika. Nadhani imeeleweka hapo. Akatoa istithna, illa ma malakat aimanukum, isipokuwa wale ambao mikono yenu ya kiumeni imewamiliki, hao hawamo. Ni wanawake gani waliomilikiwa na mikono yetu ya kiumeni? Tutawataja, na hii ni sheria ambayo ilikuwepo toka uhai wa kipenzi wetu mtume wetu Muhammad, na hawa lazima wafahamike ni wanawake wa sampuli gani. Hawa wamevuliwa.
Mustathnayatu minal muhsanati, wamevuliwa kutokana na neno wal muhsanatu minan nisa. Hii ndio mustathna minhu, na ile ya kwanza ndio almustathna. Kwa hiyo kina mama ambao sisi ni haramu kuwaoa, jumla katika waliotajwa, wake waliokuwa ndani ya ndoa, kina mama waliokuwemo ndani ya ndoa, ila waliomilikiwa na mikono yetu ya kiume. Kitabu Allahi alaikum, kitabu cha Mwenyezi Mungu kimeshaandika juu yenu. Ndugu zangu, nimalize hii aya alafu ndiyo nifafanue hao kina mama ni wa sampuli gani. Wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, na mmehalalishiwa waliokuwa nyuma ya hao ni halali. Angalia kuanzia nambari 1 ya aya ya namba 22 mpaka hapo tulipofika, hao uliowajua ambao hawakutajwa hapa ni halali. Sijui nimeeleka vizuri. Wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, mmehalalishiwa nyie waliokuwa nyuma ya hao au ya hilo. Tulipozungumzia katika nasab palizungumzwa shangazi, lakini hapakuzungumzwa mtoto wa shangazi. Sawa, palizungumzwa mama wa khalatukum, mama wadogo, hapakuzungumzwa watoto wao. Sijui nimeeleka vizuri. Lakini pia wakati tukisoma upande wa nasabu pamezungumzwa mama wadogo, lakini mama wadogo huzalika na wanaume ambao wale wanaume wanapozaliwa sisi tunaita wajomba. Yaani kuna khalun na khalatun, si ndivyo? Mjomba na mama mdogo. Mjomba huleta mama mdogo. Alafu kuna ammun, baba mdogo au mkubwa, na ammatun, na shangazi. Sijui nimeeleka uzuri eh? Sasa yule khalun ana watoto na khalatun pia ana watoto, na ammun baba mdogo ana watoto, na ammatun wana watoto. Hawa hawamo. Kwa hiyo hawa ni halalan tayyiba, chakula kwa wale ambao wanakwenda kuwaoa ndani ya familia ile. Sijui nimeeleka uzuri eh? Ndio kauli ya Mwenyezi Mungu, wa uhilla lakum, na mmehalalishiwa nyie, ma waraa dhalikum, yaliyokuwa nyuma ya hayo yaliyotajwa, antabtaghu, ili mpate kutafuta, biamwalikum, kwa mali zenu, muhsinin, hali jumla halia hiyo, hali ya kuwa mnataka hifadhi, lengo ni kutaka hifadhi, ghaira musafihina, si wenye kutaka uchafu, si wenye kutaka zinaa. Tuko pamoja? Aya hii tutaishilia hapo kwa sababu aya inaendelea, ila famastamtatum bihi minhunna ni kadhia mpya ambayo itahitaji kesho tuizungumze kwa upana. Kwa hiyo nirudi sasa kuwazungumza hawa ambao nimewambia lazima tuwazungumze, wanaoitwa mamalakat aimanuna, milkul yamin. Sawa sawa eh? Amesema al-Imamu Ahmad, hadathana an Abdurrazzaq akhbarna Sufyan ibn Thawr, na hadithi hii imepokelewa na Abi Sa'id al-Khudri, anasema asabna nisaa min sabi Autas, tulipata sisi mabinti kina mama katika mateka wa Autas. Autas ni mji, toka pamoja eh? Tulipata mateka sisi, yani wanawake walikwenda vitani, katika namna ya mapigano walishinda Waislamu wakateka. Sabaya ni wanawake waliotekwa vitani, tuko pamoja eh? Wala hunna azwajun, na wao walikuwa wanaume zao, walitekwa, tumepigwa, mke wangu kaenda, wamechukuliwa.
Fakarihna an naqa alaihinna, tukawa twachukia kuwaingilia. Sijui nimeeleka uzuri eh? Fakarihna an naqa alaihinna, tukawa twachukia kuwaingilia. Walahunna azwajun, na wao wanaume zao. Fasalna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tukamuuliza Mtume habari ya hawa wanawake inakuwaje? Tuko pamoja eh? Fanazalat hadhihi alaya, ikateremka aya walmuhsanatu minan nisa, haramu kuwaoa wanawake waliokuwa na waume zao waliohifadhika, illa ma malakat aymanukum, isipokuwa waliomilikiwa na mikono yenu ya kiumeni. Fastahalalna furujahunna, tukazihalalisha tupu zao. Kwa hiyo hawa wakachukuliwa wakafanywa wake. Sijui nimeelewa vizuri eh? Hawa wakachukuliwa wakawa ni halali tupu zao. Inaendelea maelezo hayo ili kuwajua hawa, maana ni sheria ambayo inaweza ikawa miongoni mwenu ni kitu kipya mnakipata leo. Katika hadithi iliyopokelewa na Katada an Abi al-Khalil an Abi Alqama na ni ya Sa'id al-Khudri vile vile, hakika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama aswabu sabaya, waliwapata mabinti hao vitani, wanawake hao, yauma Autas, siku hiyo ya Autas, lahunna azwaju min ahli shirki, walikuwa wanaume zao katika ushirikina huko, wako ndani ya shirki wakati huo. Fakaanna unasa min ashabi rasulillah kufu, kana kwamba wale maswahaba wa Mtume kufu, wamejizuia, wanaogopa kufanya lolote na wale wanawake. Wataathamu, na wakahisi watapata madhambi, min ghashiyanihinna, kuwaingilia. Ikateremka aya hii, walmuhsanatu minan nisa. Ndugu zangu katika darsa, katika kuwafahamu hawa, yaumu Khaybar ni siku ambayo Mtume alipigana vita vya Khaybar, na katika Khaybar palitekwa kina mama wengi sana. Kwa hiyo kundi la jamaa mina salafi, wanazuoni asalafi saleh, tangulizi hiyo iliyopita iliyokuwa njema, walitoa kauli katika ma malakat aymanukum ila anna bai'a al-ama, kumuuza kijakazi. Naomba hapa tutulie vizuri. Kumuuza kijakazi yakunu talaqan laha min zawjiha, ni talaka yake kwa mume wake, kumuuza kijakazi. Sasa kuna milkul yamin na kuna al-ama. Hawa ni wanawake ambao tunao. Milkul yamin ndio huyo kaja kutoka vitani. Al-ama ni kijakazi, umemnunua unaishi naye. Kama mwafahamu, huko nyuma kulikuwa kuna nidhamu ya kukaa na watu kama watoto kwa kuwanunua. Bilal bin Rabah alikuwa vile vile na abdan mamluka. Zaid bin Harith alikuwa ni abdan mamluka. Na ama ni vijakazi. Tunaposema abdun ni mtumwa wa kiume, ama ni mtumwa wa kike huitwa mjakazi. Hawa walikuwa wana kanuni na sheria zinazowahukumu katika maisha ya wale ambao ndio asiaduhum au sayyiduhum au sadatuhum, ndio mabwana wao. Sasa katika hii mada tunaisoma, malakatul yamin ameingizwa na ama. Tutamzungumza huyo saria, sio saria au sarari. Hawa wanawake ambao unakaa nao wanaitwa Kiswahili wanaitwa masuria. Suria ni mwanamke huyo aliyepatikana kama mateka kutoka vitani. Huyu na huyo al-ama, tofauti yao, al-ama yeye ananunuliwa kama mjakazi, yuko nyumbani, alichukuliwa mahala panajulikana kwao, hakutekwa. Sasa huyu wanasema kundi la salafi saleh kwamba ukimuuza Maanake mimi na haki ya kumuuza, mimi nimeishi naye, wewe unamhitajia, mimi nakupa yule alama. Kumchukua yule mjakazi kukaa naye, maanake huku kwangu anaweza kuwa alikuwa kaolewa, ama sivyo? Basi huyu ukishamchukua kwa kumkuuzia mimi, ile inakuwa ndio talaka yake. Ndio maelezo haya, ila anna bai'a al-ama yakunu talaqan laha min zawjiha, kumuuza huyo kijakazi mjakazi inakuwa ndio talaka yake kutoka kwa mume wake yule ambaye alikuwa kamuoa, yani hana mamlaka tena. Mimi nikishamuuza ndoa ile imekufa automatic tilqaiyan kwa kule mimi kumuuza. Haya ni mambo ya ndani, lakini imepokewa hadithi ambayo haya ni maelezo ya Shu'ba an Mughira an Ibrahim annahu suila anil ama, aliulizwa kuhusu huyo mjakazi, tubaun walaha zaujun, anauzwa na ana mume. Qala, akasema kana Abdullah yaqul, alikuwa Abdullah akisema bai'uha talaquha, kumuuza kwake ndiyo talaka yake. Abdullah hapa anakusudiwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Tuje katika huyu ambaye ndo milkul yamin. Ndugu zangu, sheria ya Uislamu kupitia ayati mbalimbali zinasema wama malakat aimanukum. Hawa malakat aimanukum ni vita vya Kiislamu vinavyotangaza la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Wakapatikana hawa kama mateka, hawa ni halali kuolewa katika sura ya utekaji wao, yani hawa wanagawiwa kama ngawira. Sijui nimeeleka uzuri, eh? Wanagawiwa kama ngawira. Ngawira ni mali yoyote inayopatikana katika vita, lakini kwa sharti maalum. Kwa hiyo kuja katika mfululizo wa aya zetu hizi, wameingia kwa sababu wao ni halali, tofauti na wote tuliowataja ambao ni haramu. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akasema illa ma malakat aimanukum. Kwa hiyo tunapoifasiri hiyo aya, tunapowatafuta hao malakat aimanukum, tufahamu wote kwa pamoja wakusudiwa hawa ni wale kina mama waliopatikana vitani, vita ya Kiislamu. Sio mtoke hapa mnatetea siasa, mnatetea kumuweka kiongozi madarakani, mnakwenda kuteka wake kule, mkasema hawa ni sarari, hawa ni malakat aimanuna, wamemilikiwa na mikono yetu. La, hiyo itakuwa ni zina, lakini bado vita ile si halali. Una madhambi kupigana vita ambayo haisimamishi kalimati tauhidi, lakini unaingia katika madhambi ya zinaa. Hawakusudiwi hao, ni wale tu ambao watu wamepigana kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Naam, huyu ama ana aina sita ya talaka ambazo ndio tutamaliza katika kipande chake. Na hii hadithi ama haya maelezo na Ibn Abbas radhiallahu anhu qal talaqul ama sittun, talaka za kijakazi ni sita. Bai'uha talaquha, kumuuza talaka yake ya kwanza. Kishamuuza ameshapewa talaka kwa yule mume aliyekuwa kamuoa. Yani wewe umekuja kuoa kwangu mjakazi wangu, sawa sawa, umekuja kuoa kwangu mjakazi wangu, mimi nikimuuza talaka ile, wala sina haja kusumbuana na wewe, sawa sawa. Wa itquha talaquha, nikimwacha huru, kama vile unavyoona ukifanya kosa katika Ramadhani la kumuingilia mkeo mchana Ramadhani, tunaambiwa tufanyaje? Itiqu raqaba au tahariru raqaba, kumwacha huru mtumwa ndio huyu, sawa. Ukimwacha huru ndio talaka yake. Wahibatuha talaquha, hiba, ukimpa kipawa mtu bwana anakupa binti huyu atakusaidia, talaka yake hiyo. Wa baraatuha talaquha, na utakasika wake, utakasiko wa tumbo lake, ina maana baraatuha, hana mimba, hana ujauzito, sawa. Katika sura hiyo akawa akachukuliwa talaka yake. Wa talaqu zawjuha talaquha, wa talaqu zawjiha talaquha, na yule mumewe akiwa kamuacha kikawaida talaka yake, ana talaka sita. Huyu ni ama kijakazi. Huyu tutamsoma sana huyu kijakazi katika aya zinazofuata. Ni mtu muhimu sana Katika jamii. Ni yule ambaye leo mpaka sisi tunao, pamoja na kwamba hatuwalei kwa sheria ile. Huyu ndo anafanya kazi kwako mwaka mmoja, anaondoka bila kuaga, anavunja mkataba wakati wowote, mama yake akimhitajia anakuja kumchukua. Si ndio hawa kwetu hawa? Hawa hawana hukumu hiyo. Usije ukatoka hapo ukasema tuliambiwa hawa tuwaweza kuwaoa, manake wana habari ndefu hawa kidogo. Tuko pamoja, habari zao ni ndefu. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukamchukua akawa mkeo. Katika aya zinazokuja mtaona hukumu yao. Hapo wameingia tu, lakini wana sheria zao. Aya inayokuja, tukimaliza aya hii, aya inayofuata kuna sheria ya hawa, na hili limezungumzwa sana kwa wale ambao hawana mahari. Sawa eh? Aya inasema famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhu minkum fa'atuhunna ujurahunna faridha wala junaha alaykum fima taradaytum min ba'di alfaridha inna Allaha kana aliman hakima. Wa man lam yastati', ndio wanakuja kuingia hawa, tawlan an yankiha almuhsanati almu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minati wallahu a'lam biimanikum ba'dukum min ba'd fankihuhunna biidhni ahlihinna, ndio watakuja waingie huko. Sasa huyu tunamchukulia ni yule ambaye amekidhi vigezo kama walivyokuwa wakati wa Mtume, wananunuliwa, wanakaa katika majumba, hawana mamlaka familia zao, hukumu yote iko kwa yule sayyid bwana wake, na atakwenda wifqa sirati sayyidihi kama ni mwanaume au sayyidiha kama ni mwanamke, atakwenda hivyo. Sasa tumzungumze yule mateka tu kwa kumweka sawa. Huyu mateka naye pamoja na kwamba ni halali na imeruhusika aolewe kutokea vitani, ifahamike atakwenda kuingia katika familia. Wale watoto ni wa kifamilia. Ina maana kwamba sio kama mutaa ambayo ndio mada yetu ya kesho. Huyu ananasibika mtoto huyu wa suria wa mzazi, na atapata haki kama watoto wengine. Huyu ndio suria. Kwa hiyo naomba tumalizie aya yetu, kila mmoja angalie sasa pale famastamta'tum, kwa maana matni fama stamta'tum, fama istamta'tum bihi minhunna. Naomba wale watu waliosoma lugha kwa kiwango cha kawaida tuzungumzie kilugha baadhi ya maeneo ndani ya aya hii. Fama stamta'tum. Kwanza fama ile fa'u ala hasbi ma qablaha kwa watu wa nahau, sio fa'u sababia. Tuko pamoja eh? Ma ile haikatai, sio nafia, ni ma mausula. Sawa sawa eh? Ni ma mausula, haifuti, bali ni ma mausula. Na hii ma mausula ni katika matamko ya am. Kuna man liluqala wa man lighairi alaqil au lighairi uqala. Kwa hiyo ma hii inapokuja inajumuisha mambo mengi. Man dhalladhi, nani yule ambaye, sawa sawa eh? Kwa hiyo anaposema fama, anasema kwa chochote kile, famastamta'tum bihi, chochote kile mtakachostarehe, bihi, kwacho, kule kwa yule mwanamke eh? Anaeleza Mwenyezi Mungu hii istimtaa imetokana na mataa.
Istamtaa mazidi bi thalathati ahruf, sawa sawa eh? Mataa, tuko pamoja. Famastamta'tum, chochote mtakachotaka kustarehe. Maanake hii ina ista katika auzan sarfia ina yush'ir bitalabin shay, kwamba kuna kitu kinatakiwa hapa, kuna hisia hiyo kwamba chochote mtakachotaka kustarehe nyie, bihi, kwacho, kwa hao kina mama, minhunna, miongoni mwa hao kina mama, faatuhunna, basi wapeni. Hiyo ni fi'lu amri, wazini yake ina tasihili, kuna dabo alifu hapo, alifani at, sawa sawa eh? Kwa sababu katika madhi yake ni aata, ndio ile ata, sawa sawa eh? Kwa hiyo faatu, wapeni ujurahunna, malipo yao, sawa sawa eh? Wapeni malipo yao. Sasa hapa tukija katika akili ya kawaida, kuna starehe alafu kuna malipo. Sijui nimeeleweka vizuri eh? Kuna starehe alafu kuna malipo. Ina maana kuna kazi inayohitaji nini? Malipo. Kwanza kile bihi ni kitu gani? Ni ile budha, ile sehemu ambayo imenitoa mimi na wewe, sawa sawa. Mtakapostarehe katika dhana hiyo, wenzetu wakaichukulia, ambayo maelezo yake makubwa itakuwa ni kesho. Natoa kama takdimu kwa sababu ipo ili tumalize hii aya. Wakaichukulia hii ni starehe maalum, sio ndoa. Tuko pamoja eh? Na neno la Mwenyezi Mungu, faatuhunna ujurahunna, wapeni ujira. Sawa eh? Ujira unaozungumza hapa ni kazi maalumu, hii sio starehe ya kindoa, kwa sababu ndoa Allah anasema waatu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni kina mama mahari yao kwa uzuri. Fa in tibna lakum minhu shay'a fakuluhu hani'an maria, watakapofurahika wao kwa chochote mlichowapa, basi sasa kuleni sasa tena kwa furaha maridhawa. Lakini hapa ni kwamba kuna shughuli maalumu ikiishe utoe malipo. Pana kitu kinaitwa nikahul mut'a, imezalika kupitia maelezo haya. Hii itazungumzwa kwa sababu ina nikash, ina jidali, ina mjadala mkubwa kati ya wanazuoni na hasa wale ambao wanaihalalisha dhidi ya wale wanaoiharamisha, ambao ndio sisi tunaoiharamisha. Tatoa maelezo kwa nini wao wametoa hivyo na wamegusa au wameshikilia mahala gani. Je, Mtume Muhammad, kwa sababu khair ma yufassiru alquran alquran, kibora ambacho kinaifasiri Qurani ni Qurani yenyewe. Thumma sunnatu nabawiyya, sunna za Mtume inashika nafasi ya pili. Ukiona kwenye Qurani haujaelewa, lazima urudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumekuteremshia Qurani ili uibainishe kwa watu, litubayina linnasi ma nuzila ilaihim, ili wabainishe watu yale walioteremshiwa. Sijui nimeeleweka ndugu zangu eh? Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba tunaweza tukaikosa aya inayofafanua aya nyenziwe kwa ile ishkali iliyopo, tukampata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumalizie tena, faridhatan, wapeni malipo yao faridhatan, hali ya kuwa ni lazima kwao, ni wajibu wapewe. Tuko sawa sawa eh? Wala junaha alaikum, wala si dhambi kwenu, fima taradhaitum, katika yale mlioridhiana, bihi, kwayo, min ba'di alfaridha, baada ya kuwapa malipo yao ambayo ni lazima kwao. Hapa Si dhambi kwenu. Anasema ni pale mtakapokuwa mkataba wa kwanza umekwisha, alafu fima taradhaitum, katika yale mtakayoweza kuridhiana. Bwana bibie, mkataba umekwisha ule wa mwanzo, sasa mimi bado nipo mjini hapa, nataka niongeze mkataba. Sawa sawa, ziada. Lakini yote na maelezo yake ambayo Allah tujalie tufike salama kesho. Inna Allaha, haka Mwenyezi Mungu, kana siku zote huwa Mwenyezi Mungu aliman, ni mjuzi, hakiman, na ni mwenye hikma. Tumejifundisha kunako aya hizi wanawake ambao ni haramu kwetu kuwaoa, tumewataja kinasabu, kikunyonya, kiukwe. Lakini pia tumempata mke wa mtu ni haramu, bali wa vijana leo wanasema ni sumu. Sawa sawa, ni hatari. Lakini tumejifundisha kwamba milkul yamin ni kina mama waliopatikana kama mateka, lakini vile vile ama kijakazi huyu ni binti anayefugwa kwa kununuliwa katika nyumba ya bwana wake. Hawa tumesema wanaolewa kwa sharti ambazo tumezungumza. Vita ile ya kuwapata mateka inatakiwa iwe ya dini, vita ambayo inasimamisha la ilaha illa Allah. Baada ya kuyapata haya, tukapata maelezo mafupi juu ya istimtaa, kustarehe na mwanamke kwa mkataba ambao kupitia aya hii umewagawa wana madhahib za Kiislamu katika makundi mawili. Naomba leo ifahamike hivyo na tujikite sasa na somo la mutaa mwanzo wake mpaka mwisho wake katika darsa ya kesho. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna dakika ndio kilichowaweka pale yenyewe mlichowekwa bud'a, ambao kwa lugha ya Kiarabu bud'a ni ile sehemu iliyoitwa mimi na wewe.
Mm.
Nashindwa kuitaja kwa jina lake moja kwa moja, naitaja kwa kinaya, sawa sawa, Mawdhu'un liimbati, sehemu inaotesha mtoto, ile ni bud'a, sawa sawa. Mtume aliulizwa fi bud'i ahadukum sadaqa, sawa, katika mtu kufanya zile habari pale analipwa.
Sadaqa.
Ndio Mtume akasema, unaonaje kama angeingiza kwenye zinaa eneo lile lile ikawa ni zinaa, si mke, kuna dhambi? Akaambiwa dhambi ipo. Basi akasema basi kama itakuwa kule apate dhambi, kwa nini huku asipate thawabu? Kwa hiyo kila kishughulika mwanaume pale mathawabu tu, shekhi, mathawabu.
Masha.
Tukirishe kula mizizi ile ile mambo ya mazuri inshallah.
Ah, tosha.
Hapa walmuhsanat lina vipengele kadhaa. Hapa walmuhsanat tunasema ni wanawake ambao wanapatikana
Wamehifadhika, wamehifadhika
wamehifadhika, walikuwa walishaolewa kwa maana. Sasa watu wakapigana vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakapatikana hawa wanawake wanaruhusiwa kuolewa, si ndivyo?
kwenye barakati.
Sasa lakini hawa wanawake huku chini wanapewa vile wanapewa mahali zao. Sasa ikapatikana mtu amepigana hiyo vita lakini hana mahali na akagawiwa, anatakiwa apewe hawa wanawake. Je, hana uwezo wa kupata ile mahali, hawa wanawake wanakuwa ni halali kwake? Na vile vile hawa wanawake wakiolewa na hawa wanaume ambao wamepigana hiyo vita, je, hawa wanawake watakuwa na haki ya ndoa wakiwa hawaridhishwi na huyo mwanaume katika tendo la ndoa? Je, wana haki ya kuvunja hiyo ndoa au hawana haki? Ndio hapo. Na vile vile jana katika hadithi tuliyosikiliza katika Bulughul Marami, nisikiza hadithi moja inahusiana na kubatilishwa kwa maji, akataja hivyo vipengele vyote vitatu, lakini katika hadithi ya Mtume kama kusikia imejaa kama ibra tu kuwa kuna maji yaliyolala wazi, yani ambayo hayajafunikwa yakakaa wazi, hayafai kutumika, yanafaa yamwage, hata kunywa hayaruhusiwi wala kuoga. Sasa nilikuwa nataka niweke sawa katika hayo mambo inshallah.
Kwanza wale wanawake ambao ni mateka hawatolewi mahari, na hichi kipande cha aya ambacho kimezungumzwa hapa famastamta'tu, ndio maana nilisema funueni, na wakati nafasiri nilikiacha, alafu baadaye nikasema sasa funueni misahafu tukisome, na nikasema tukisome kilugha, ni agenda nyingine imejiingiza hapa. Sasa hainasibiki na yale ya pale nyuma ya wale mateka.
Wale mateka zile ni ngawira, mmegawana. Sawa eh? Kwa hiyo ukipewa wewe kupitia jemedari wa kivita kwamba umemtaka ukapewa wewe, basi pale ndo tayari mahari yake na ndo kila kitu pale. Na suala la kuridhia tendo la ndoa na kutokuridhia, hii inategemeana na mke mwenyewe na mwanaume, na kuna mashtaka yatakayopelekwa katika baraza la qadha kupitia wakati ule mtume mwenyewe au maswahaba, alafu ndio tulofatwa kwamba huyu hamudu lijambo na anadhuru kwa huyu, ananidhuru mimi kwenye maisha ya ndoa, basi taratibu za kuachana zitafuata. Lakini hawa ni mateka, mmemilikishwa, umepewa tu wewe kwamba jumla katika mgao wetu na wewe huyu mmoja chukua na wewe chukua, sawa sawa eh? Ni mateka. Sasa kuna wanaowaoa na kuna wanaowalea tu, wanaishi kama kuwaoa ina maana ni kukubali kwa mimi nitakuwa mke wangu huyu, basi ni hivyo tu. Ama haya tunazungumza famastamtatu bihi, yani mwanamke ni ndoa ya muta ndio imeingia hapa, ambayo ilikuwepo fi sadri alislam, fi bidayat alislam, baadaye ikaharamishwa. Ndio nikasema hii ni mada tuizungumze kwa upana wake kesho, ili tuweze kujua ndoa hii ikoje. Ndio hiyo, wapeni mahari yao hali ya kuwa ni malipo kwao, ujira, kazi walikuwa wamefanya. Sawa sawa eh? Nadhani umeelewa vizuri hapo eh? Sasa kuhusu suala la maji ambayo unasema yakiwa
Ikiwa imelala wazi, kwa maana haifai tena kutumika kama maji ya kunywa, kuyafunika kifuniko katika mtungi, sasa yako wazi, kwa maana hayafai tena kutumika, lakini hayamo katika zile sheria tulizosoma jana, zile sheria tatu.
Hayafai kutumika kwa maelezo yapi? Maana jana tukusoma hichi kipengele.
Jana mimi sikusikia hicho kipengele, lakini katika kukaa katika madarasa kama haya nisha kusikia kitu kama hicho, lakini sikunakili.
Aha, ni sunna kufinika maji. Ni sunna kuyafinika maji kwa sababu ya kuepusha kuingiwa na madhara. Anaweza kaingia mdudu mbaya, pakaingia chochote kibaya, yafinikwe. Sawa eh? Ile wiqayatul ma, uweke ile ghata, finiko lile la juu pale unafinika kwa sababu ya kuhifadhi maji. Lakini si kwamba kwa kuwa hayakufinikwa umefika pale na kiu ndako kunywa maji kwamba wewe umeharamikiwa. La, yale maji hayajaharamikiwa. Ila sisi Uislamu tunachukua tahadhari, khudhu hidhrakum. Huwezi kujua pale kumeingia kitu gani, lakini ukanywa yale maji hauna dhambi yoyote. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo yale masala ya kufinika ni sunna. Sisi tuna vitu ni adabu al-akli, adabu sharab, tuna adabu za kunywa. Unaomba unywe usimame, unywe umekaa, au sio? Sasa wewe umekunywa kusimama, sio kwamba una dhambi, umepoteza malipo ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui umeelewa eh? La akulu wa ana mutakiu, mimi sili Mtume hali ya kuwa nimechegemea. Mtume anasema wewe ukala huku umechegemea kwenye ukuta, sio kwa maana una dhambi na kwamba chakula ni haramu au wewe mwenyewe umeshaingia katika dhima, la, ila umekosa fadhila. Sasa abridu ta'ama fa inal hara la barakata fihi, pozeni chakula, joto halina baraka. Wewe ukawa umekula chakula cha moto, sio kwa maana wewe umepata dhambi, lakini baraka ya chakula kile kimekosekana. Kadhalika kufinika maji na mfano wa vitu kama hivyo. Sawa sawa eh? Naam.